Watu wanne wanaosadikiwa kuwa majambazi wameuawa katika majibizano ya risasi na askari polisi wilayani Karagwe mkoani Kagera baada ya askari kufanikiwa kuzima jaribio la uporaji wa mali za wakazi wa kijiji cha Chenchuru kata ya Rugu wilayani humo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Augustine Ulomi amesema majambazi hao ambao wanatuhumiwa kuwa majambazi waliwajeruhi wananchi wawili wa kijiji hicho kwa risasi na sasa wanaendelea kwa matibabu katika hospitali ya Nyakahanga wilayani humo. Tuungane na mwandishi wetu Chazi Mwebea kwa taarifa zaidi kutoka mkoani Kagera.
Vitendo vya ujambazi na uporaji vikiongezeka siku hadi siku, taarifa za kuuawa kwa majambazi wilayani Karagwe vinautikisa mkoa wa Kagera, ambapo watu wanne wanaotuhumiwa kuvamia kijiji cha Chenchuru kilichopo kando kando ya ziwa Burigi Julai 5 mwaka huu hatimaye wameuawa baada ya mapambano ya kurushiana risasi baina yao na polisi usiku kuamkia leo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Augustine Ulomi, baada ya tukio hilo jeshi la polisi lilianza kufanya msako mkali katika kijiji hicho pamoja na vijiji jirani, ambapo waliweza kuwabaini watuhumiwa hao usiku kuamkia leo katika kijiji jirani cha Masheshe.
Wale ambao wanafahamu ile eneo ni maeneo ya bondeni kule ambako ndio mwambao wa Ziwa Burigi. Polisi waliokuwa katika msako walipambana na lile kundi la majambazi. Walipoona askari walianza kufyatua risasi. Wananchi ambao walikuwa wanawasaidia askari kuwaongoza katika ile misako walifanikiwa kukimbia, lakini polisi wakaendelea kusimama imara, wakapambana na wale wananchi, wale majambazi mpaka dakika ya mwisho. Matokeo yake ni kwamba wale majambazi wapatao wanne walifariki pale pale baada ya kushambuliwa na askari.
Na nini kilipatikana baada ya watuhumiwa hao kupekuliwa?
Tuliweza kupata silaha moja ya aina ya G3 yenye namba 1242. Hiyo ni silaha ya kivita tena kubwa tu pale ambao mnazifahamu. Lakini cha kushukuru ni kwamba katika lile tukio hakuna madhara yote yaliyotokea kwa askari.
Wakati huo huo, watu wasiofahamika wamevamia katika duka la mfanyabiashara Vedasto Geoffrey lililopo mjini Bukoba na kuwapa walinzi watatu wa duka hilo kinywaji ama chakula kinachosadikiwa kuwekwa dawa za kulevya na kusababisha kuwezesha watuhumiwa hao kuvunja duka hilo na kuiba zaidi ya shilingi milioni 10 pesa taslimu pamoja na vocha za makampuni mbalimbali ya simu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 145 Julai 13 mwaka huu.
Wale walinzi hadi muda huu tunapoongea bado wako hospitali wamelazwa. Wawili kati yao wameanza kupata fahamu na wameweza kuhojiwa, ingawaje kwa maelekezo ya daktari alituomba tuache kwanza kidogo, kwa sababu madhara aliyopata ni makubwa na anaweza asiwe katika nafasi nzuri ya kuongea.
Hadi wakati huu hakuna mtu yeyote aliyekamatwa kuhusiana na tukio hilo, na hivyo Kamanda Ulomi amewataka wananchi mkoani Kagera kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo. Charles Mubea, TBC, Kagera.